Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hospitali wananchi wamejenga wao wenyewe. Kumwona daktari kwenye hospitali ya hela unatakiwa utoe shilingi 5,000. Sasa mwananchi wa kawaida, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri wa Mipango, Waziri wa Fedha, hii hospitali ni ya serikali, daktari analipwa na serikali. Sababu ya mwananchi kwenda kumuona kwa hela ni nini? Labda mheshimiwa ulifikirie kwa makini sana, kwa sababu wananchi hawa wana hali ngumu sana, wote mnafahamu hali ya pesa ilivyo. Lakini pia tukaleta issue, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba serikali kwa nini haitaki kutoa bei elekezi ya dawa na matibabu? Leo hapa tunakabana na Mheshimiwa Bashe kwenye kesi ya sukari, lakini wote humu madaktari wamo, si mnatuambia je, sukari ni sumu? Sasa sumu mnaipangia bei, mnaiteremshia bei watu wakaje sumu, si ndio? Lakini tunakataa kupanga bei ya dawa. Inawezekana kweli, Mheshimiwa Mwenyekiti? Maanake wote tunalazimisha kwamba sukari lazima iwe na bei ya serikali, lakini nyewe wenyewe hapo hapo mnasema sukari ni sumu. Sasa sumu ndio inateremsha kwa bei na inapangiwa kwa bei kweli? Tunamkataliaje mwananchi, Mheshimiwa Mwenyekiti, kumpangia bei elekezi ya matibabu na dawa? Tunang'ang'aniaje sumu ipewe bei elekezi? Haiwezekani, Mheshimiwa Mwenyekiti. Tunajaribu sana, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuliona hili suala kwa undani zaidi, badala ya kuchachamana na vitu visivyo na maana, bora tuchachamae sehemu ambayo ina uhai wa watu. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa